The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Ami Girl.
Yule girl.
We told you leo tunapiga mastori kibao na more music. Fiti.
Mungu ni mwema kinoma noma.
Au sio?
Yep.
Mambo ya Mungu ni mengi sana sasa hivi. Tunaenda upande huo nini?
Hapana, always.
Sababu hata watu wanaanza kuhisi pia labda kama Mo nao anakuja kwenye upande wa gospel and stuff like that. Wanahisi.
Wanahisi. Hapana, mimi always kujua nimelelewa kwenye mazingira ya dini sana. Kwa hiyo always napenda kumtanguliza Mungu sana kwenye mambo yangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
I like that. So first of all, kwanza tupige story kuhusiana na maisha yako binafsi na maisha ya muziki, then tuje katika project yako. Kuna kama clip ambazo ulizishare kwenye Instagram yako zikionyesha ni kama vile umeingia kwenye kilimo cha vitunguu and stuff like that.
Okay.
Hiki ni kitu ambacho ulikuwa unakifanya au kilikuja baada ya kuona muziki kama unakosa direction now uanze kufanya kilimo cha vitunguu and stuff like that?
Hapana. So ni kwamba si mimi sijawahi kukosa kusema kwamba nikose direction kwenye music. Stuff ni kwamba unajua kuna times ambapo katikati hapa kuna mambo mengi sana yaliingiliana kwa juu ya muziki wangu.
Yeah.
Unajua, lakini sasa sio kwamba nilikuwa vile, lakini swala la kilimo lilianza tangu kwenye familia yangu. Lakini maisha yanavyozidi kwenda pia lazima usiutegemee muziki tu peke yake.
Yeah.
Though muziki ndo unasababisha capital za kuweza kupata miradi mingine, lakini miradi yote inatoka kwenye muziki. Kwa hiyo ulichokiona ni kweli, ni kwamba nimejihusisha pia na kilimo cha vitunguu na vitu vingine vitu vingi kama hivyo, lakini yote nafikiri kutokana na support ya mashabiki kuweza kusupport muziki wangu ambao umekuja kuniletea faida mpaka nimeanza kuingia kwenye baadhi ya sehemu zingine.
Yes, kwa nini imekuwa ni vitunguu?
Sio project ya kwanza mimi kufanya. Mwanzo nilikuwa nafanya nafikiri nilipotoka na ngoma yangu ya kwanza nilianza kufanya biashara ya unga wa sembe na vitu kama hivyo, nikaingia kwenye ufugaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho napenda mimi kwamba sitaki niwe bila kitu, niwe na stick bila kitu cha kufanya kingine mbali na muziki.
Oh yeah.
Kwa sababu sio kila siku nita record, sio kila siku nitapata kuwa na shows, sio kila siku nitawaza kingine kuhusiana na muziki. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa viendelee nje ya muziki.
Oh yeah.
Yani muziki unaweza kuwa unakuingizia kipato ambacho unaweza kukinvest sehemu nyingine. Kama ilivyo kwa wasanii wengine tu ambao hawasemi wameinvest sehemu zipi, kwa iko hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Na unaionaje biashara so far?
Mimi naweza kusema biashara ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mambo yanazidi kwenda.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna baadhi ya mitazamo nadhani na wewe umeshakutana nayo, kama vile especially labda kwa mashabiki au wadau wanaona Mo Music labda tu alihit na basi nenda katikati, kama ambavyo unasema wewe mwenyewe na umekiri hapa kwamba muziki wako kama ulikutana na mambo mengi, ndo lugha ambayo umeitumia, na mashabiki bado wanaamini Mo Music anaweza kufanya vitu vikubwa zaidi, Mo Music anaweza kufanya vitu more kama jina lake ambavyo lipo and stuff like that. Lakini pia kunakuwa na kama ukimya wa muda mrefu, na labda ndio maana unakuwa na mishe zingine. Yes, project zinatoka, lakini pia bado watu wanaamini muziki, ili sasa hivi msanii aweze kufanya speed kwenye muziki, labda production ziwe like back to back, ngoma zitoke, awe active sana na nini. Ukimya huyo delay inakuwa inatokana na nini?
Unajua hizi delay zinazokuwepo sio kwamba ni delay in such. Inawezekana nikatoa mziki mzuri lakini usiweze kuwa hit song. Unajua kuna tofauti ya vitu viwili. Kuna mziki mzuri na usiwe hit song, au ukawa ni mziki mzuri na ukawa hit song vile vile, au ukawa mziki wa kawaida na ukawa hit song. Kwa hiyo kuna vitu viwili vingi katika mziki hapa katikati. Though tukiangalia kuna competition kwenye industry sasa hivi, lakini nikili tu kwamba kutokuwapo kwa management kwangu ni kitu ambacho pia kinanifanya nisiwe na usimamizi mzuri sana wa karibu wa kazi zangu.
I like that.
Kwa hiyo ili nipende kukili kwamba inakuwa hivyo, lakini mpaka sasa hivi niseme tu kwamba kuna, nafikiri nilikuwa ni kuna vitu vinashughulikiwa tu katika Instagram account yangu, ningeweza kuviannounce tangu kule.
Yeah.
Ni jambo ambalo linalifuatilia. Instagram yangu ina shida kidogo, ni kwamba ni udukuzi umeendelea tu.
Ina shida gani?
Kwa hiyo nizungumzie tu hivyo kidogo, lakini ninatoa albamu yangu ambayo itakuwa na package ya nyimbo 20.
Oh yeah.
Kwa nafikiri leo nibakiza kama siku tatu tu nyuma mbele zinazofuata nitaachia nyimbo 20. Hii ni kuweza kucompensate gaps ambazo sio kwamba nitakuwa kibiashara sana na hiyo kitu ambayo naweza kuitoa kwa, natoa kama zawadi tu kwa fans wangu kwamba kuna gaps ambazo nizifidie ya ile ladha ya Mo Music ambao wanamtaka hapa katikati. Yaani niseme natengeza playlist kubwa ya kwangu kwa fans ambao wanataka wanisikize kwa wingi.
Kuja kufidia hizo gaps and stuff like that.
Siwezi kusema huwezi kukafidia gap ya fans hata siku moja.
Ni kwamba yani kwamba uweze kufidia gap ya njaa ulio ya jana ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah, lakini ndo lugha ambayo umeitumia.
Lazima ujitengeneze, utafute kitu ambacho kitaweza kumridhisha tena fan wako.
Yeah.
Na okay.
Yeah.
Katika hiyo album, sorry, katika hiyo album pia ambayo umeimention hapa, ni album ambayo unaitazamia ije kuwa inspirational, ije kuwa ni album ya kuhamasisha, na moja kati ya watu ambao watakuwepo katika album yako ni Roma.
Yeah.
Yeah, kwa nini umetaka iwe ya ku inspiration, iwe ya kuhamasisha zaidi, na kwa nini Roma yumo katika album?
Okay. Kuna vitu viwili nafikiri sikueleweka nyuma pale. Kuna nyimbo nilichia, sikutaka itoke kama official. Nilirelease kama nyimbo ya kumshukuru Mungu. Ilikuwa inaitwa Umebarikiwa, sio? Yaani ni kwamba nilikuwa nimerecord lakini sikutaka kwamba hata niitoe hivyo, niliachia tu kwamba kwa wapendwa, na ni inspiration song, sio kwamba ni gospel song. Kwa hiyo nikasema nitakuja nitatoa inspirational album ambayo ndani yake atakuwemo Roma pia. Lakini hicho ninachokwenda kukitoa baada ya siku 3 zinazofuata ni album ya Mo Music ambaye si inspiration, yani ni secular album ambayo ni kama labda ni kama Mjizi Lankila atakavyotoa album, ni kama nani atakavyotoa album. Kwa hiyo ni album ambayo ina compensate artist wengi tu ambao wapo humo ndani.
Oh yeah.
Kwa hiyo nyingine ni ambayo mimi nitakapokuwa nahitaji tu kuachia ninapotaka, lakini yeah, lakini hii hapa ni ile ni serious album.
Hiyo inspiration sasa. Okay, I like that.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia issue ya management, kutokuwa na management ndio maana kumekuwa na kudelay kwa kazi zako.
Yeah.
Nakumbuka mwaka jana ilikuwa ni Januari, kwenye moja kati ya interview ambayo ulifanya mkoani, ulizungumza kwamba uko kwenye management mpya na una plans za kuachia ngoma si chini ya 6 kwa mwaka jana 2018 na I mean, ngoma si chini ya 7 na kuna video si chini ya 6 tayari zimeshashutiwa ndani na nje ya Bongo.
Yeah. Okay. Yeah. Ni kweli, yeah, sure. Zipo, okay. Yeah.
So kitu gani kilitokea mpaka hazikuweza kutoka zile ngoma 6? By the way, ni kama ngoma 4 tu zimetoka mwaka jana, na hiyo management imepotelea wapi?
Okay. Nafikiri kuna nyimbo yangu moja inaitwa Umesahau. Nilifanya na mwanzoni napoanza unasikia neno Yakub Muro. Yule ni mmoja kati ya brothers ambayo ndo niseme nilikuwa ni chini ya management. Of course tulikuwa wawili, nilikuwa mimi na Tundamani. Sikuweza kuiweka tu ikawa iwe personal, ilikuwa bado personal. Lakini sasa unakuta mtu anakuwa anafanya management lakini ana mambo mengi kuliko anavyofikiria. Sitaki nilaumu na sitaki kumlaumu na sitakuja kumlaumu kwa sababu ana mambo mengi kuliko jinsi ambavyo inatakiwa, kwa sababu kumsimamia artist inahitaji ukaribu sana, kuweza kujua behavior yake, kuweza kujua ratiba yake ya namna gani afanye, kuweza kujua mnafanya vipi biashara ya muziki kwa ukaribu. Lakini brother alikuwa na vitu vingi mpaka sasa hivi ninavyokuambia, amekuwa nchini kama mara mbili tu tangu Januari. Kwa unakuta hata ule kusema kwamba tunaachia vipi project, inawezekana kuna project zingine zilikuwa hazijamaliziwa malipo. Kwa hiyo inabidi sasa niseme bana brother, siku utakapokuwa sasa uko free tutakaa tufanye tena biashara. Lakini nikaona siwezi kudelay kwa sababu mafans wangu hawajui vitu vilivyo ndani ya lakini mimi watu wananitizama mimi. Yeah.
Okay. Speaking of management, inaonekana kama baadhi ya wasanii wengi wa Mwanza mmekuwa hamdumu sana kwenye management. By the way, mnabadili sana management. Nikikuzungumzia wewe Mo, nikimzungumzia mtu kama Baraka the Prince, nikimzungumzia mtu kama Sajna, nikimzungumzia mtu kama Siso Madini, ni watu ambao mna talent, mnafanya muziki mzuri, lakini management ndio kitu ambacho kimekuwa kinawakwamisha kwa namna moja ama nyingine. Unadhani shida ni nini kwa baadhi ya wasanii mnaotokea nyanda za Mwanza huko?
Mimi naweza kusema tu mimi sijawahi kuhama management.
Kuna management ulikuwa pamoja na Timbulo, nadhani sijui mlizinguana.
Nafikiri hiyo ndo management yangu ya kwanza tangu naanza muziki, sio?
Oh yeah.
Kwa hiyo ina maana kwamba ndo management yangu hiyo mpaka nikatoka.
Kuna hiyo ambayo umeitambulisha Januari yuko busy.
Ndio maana nakwambia ni management, lakini yani such sio kusema kwamba ni mkataba umeandikwa, ni brother ambaye ana feel music, lakini tuifanye iwe ndani ya nini ya management, kwa sababu kuna vitu vingine kila mtu anategemea faida ndani yetu.
So hamkuwa na makubaliano.
Hata kama kuna mkataba wa maneno, kuna mkataba wa kuandika na vitu kama hivyo. Lakini kama nitaheshimu mkataba wako wa kuniambia tunafanya vitu hivi, niko ndani ya mkataba tayari. Lakini sikuwahi mimi kuhama management. Na kitu kingine naweza kusema kwamba kila mtu ana historia yake katika mziki wake na management zake. Na sisi ni watu tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana Baraka na namna yake ambavyo aliachana na management zake, mimi nina namna yangu nilivyoachana na management yangu, na wengine wengine kama hao. Lakini sio tu watu wa Mwanza, wasanii wengi tu wamewahi kuachana na management zao na inakuwa hivyo. Kwa hiyo sijui Kwa nini tunazungumzia ukanda wa nani peke yake?
Nyanda za juu.
Kanda nyanda za, I mean, kanda ya ziwa. Lakini ukweli ni kwamba si tu kanda ya ziwa. Lakini kwa upande wangu mimi sikuwahi kusema kwamba nimetoka management hii, nimehama hii, nimehama hii, nimehama hii, sijawahi.
Okay.
Yeah.
Lakini kama nakumbuka vizuri kwenye hiyo interview ambayo ulizungumza kuhusiana na management yako, inaonekana ni management ambayo tayari mlikuwa mko official, na ndio maana ukasema soon mtaita press conference ya waandishi wa habari ili kuweza kuthibitisha kama tayari Mo yuko kwenye management hii na hawa ndio watu ambao wanasimamia kazi zake.
Unajua, unapokuwa una makubaliano na watu, kuna kila kitu ambacho kinafanywa kama brother band. Tunatakiwa tufanye kipi mwezi ujao, tunataka tuite conference, tuwe na kitu hiki, tuwe na kitu hiki, tuwe na kitu. Kwa hiyo ni mipango ambayo hata ukiannounce unajua it might be there. Unajua, kwa hiyo inawezekana matokeo yake mtu anapata dharura au inakuwa hivi. Kwa hiyo huwezi kulaumu kwamba nilisema alafu baadaye kuna kitu hakikutukia.
Inakupa somo gani sasa hivi wewe kama Mo Music?
Inanipa somo kwamba ni vyema kwamba unapopata mtu yoyote, in such hata kama una artist ambaye anataka kutoka na vitu kama hizo, kwamba unapopata inatakiwa upate management ambayo inakuwa ipo niseme kwamba inakuwa engaged na wewe, inakuwa engaged sana na wewe kwenye mambo yako mengi, mkataba mzuri, kwamba na kushindwa kutokuongea vitu ambavyo before haujakuwa mwenyewe exactly una uhakika navyo.
Oh yeah. So mwanzo anakuwa ni kama hype tu.
Yeah, sure, kwamba inakuwa hivi na inakuwa hivi ni kitu ambacho better.
Haikupi pia, yeah.
Sasa hivi nikikwambia kwamba albamu yangu nitaitoa kwa mfululizo huu, nitaiachia ninavyotaka mimi, ni vipo vinatokea kwa sababu mimi ndo naamua na kamati yangu ambao nafanya nao kazi.
Vitu vitatokea.
Kwa hiyo kwamba jamani, hizi ngoma 20 mtasemaje? Hapana, hii nyingine mbaya, hii nyingine kuna mapungufu ya production, hii tufanye hivi. Kwa hiyo inakuwa ndani ya uwezo wangu mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Swala la mkataba pia nadhani ni la msingi. Hapo umesema mnaongea tu story lakini hamna maandishi, hamna makubaliano kati.
Mkataba ni kitu kizuri sana, lakini hata kama kuwa kwenye mkataba kuna kujilimit as an artist kwamba kuna vitu vingine hata kama unaambiwa uviseme mbele ya media, lazima uweze kuangalia namna gani utapresent hivyo vitu, kwa sababu unaweza kuvisema kwa manufaa ya wale watu uliokuwa wanakuwa nyuma yako na sio kwa manufaa yako, ili tu kwamba kuna watu wengine wanakuja management sio kwamba wanataka wakumanage wewe, wanataka wapate sifa, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo sitaki kulaumu. Kwa mfano, of course, kwa mfano mimi management yangu mimi ya mwanzo haikuwa inataka sifa, ilikuwa inataka kazi, sio?
Sifa kivipi yani?
Kuna management nyingine inaweza ikaja inasema Mo Music, na zipo hizo nyingi ambazo mimi kiukweli huwa na ignore. Though napenda sana sasa hivi nipate mtu serious ambaye tunaweza kufanya kazi. Kwa mtu anaweza kaja, unajua ana capital kweli, lakini hayuko serious kwamba anaingia kwenye muziki kama biashara. Anapenda kuona amekuita Mbeya, labda yuko Mbeya, amekulipia flight umefika, labda umekaa na marafiki zake, bwana huyu ni msanii wangu, labda ana bebe zake kama tatu anakutambulisha, vitu kama hivyo.
Wewe imekukuta hiyo?
Kwa hiyo nimesema mfano, ipo hivyo. Kuna wengi, ziko ni story nyingi by experience.
By experience, huh?
Hata mimi na hizo sio kwamba ni anakuwa ni manager. Kuna watu wengine wako hivyo. Kwa hiyo wanataka wawe ni mameneja kwa sababu ya fame, lakini sio kufanya biashara.
Ya jina ya.
Kwa hiyo ingekuwa inatokea watu kama hao wanafanya kitu cha serious way, kinakuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo unakuta unaweza ukaenda kwenye management fulani, unahisi wako real kama kufanya biashara, lakini ikawa tofauti.
Tofauti. Yes, the way ambavyo wewe sasa hivi unafanya hapa, bado una wish kufanya na management au bado una wish kupush mwenyewe?
Kupush mwenyewe ni too hard, too hard. Sana sana. Ila tu nachoshukuru Mwenyezi Mungu, mimi tangu nakuwa Mo Music hakuna kitu ambacho nakipenda ni ambacho niliinvest kwa watu wangu, kwa sababu they keep support me since day one, tangu mwanzo mpaka sasa hivi.
I like that.
Na kinachonisaidia pia ni namna gani niliishi, ninavyoishi na industry kwa ujumla, artist wenyewe, how na engage nao, presenters, producers na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa very easy kuweza kupata assistance.
I like that.
Yeah.
Kitsomo, tunaendeleza mastori moya. Moja kati ya kitu ambacho kilitokea ni pale ambapo ilionekana kama vile Mo unashutumiwa na jamaa yako wa karibu sana, mna roll pamoja, mnakwea mapipa, mnaenda mpaka Bujumbura, sio kwenye mashow, sio kwenye nini, mnaendesha magari pamoja and stuff like that. Hakim Ba Muyu alilalamika sana kama vile Mo upokei simu zake, umehama mtaa ambao mlikuwa mnakaa pamoja, na alikuwa anadai kwamba wewe una nguo zake na hela yake, na imepita muda mrefu sana hujamrudishia, na alikuwa anasema itafika wakati mtaelewana vibaya, so ili aishe ni bora tu kumrudishia and stuff like that. Umeshamrudishia, nini ambacho kilitokea?
Yani sijui nisemeje, kwa sababu mimi nimeanza kuwa Mo Music simjui Bamuyu. Sio? Kwa hiyo nimeanza kuvaa Bamuyu simfahamu. Umeelewa? Kwa hiyo mtu anapokuwa anatafuta stunt maybe sijui kuweza kuzungumziana kwenye vyombo vya habari, mimi huwa sipendi kwa sababu mimi sikuwahi kuwa artist wa kuwa na scandals kama hizo. Of course ni jambo ambalo liliniumiza personal. Kwa hiyo Bamuyu ni mtu ambaye ni mmoja kati ya mtu nimemsaidia sana kwenye utembeaji sawa kwenye game yake. Though bado kabisa hajafika, lakini namwombea Mwenyezi Mungu atakuja afike somewhere. Kwa hiyo issue ni kwamba nimezunguka naye kwenye shows nyingi sana. As you know kwamba nilimchukua kama mtu ambaye atakuwa ananiassist baadhi ya vitu. Aidha kumwagiza sehemu fulani fulani kuweza kusimamia baadhi ya vitu. Of course alipewa jukumu na kamati yangu kwamba niweze kusafiri naye. Swala tiketi za ndege, swala sijui za malipo fulani fulani, yeye ndo anatakiwa asimamie. Kwa hiyo nilikuwa nikimlipa kama posho kwamba kama kuna shilingi 50 imepatikana, basi kuna pesa ambayo atalipwa yeye kama mtu anayeshughulikia baadhi ya kazi. Kwa hiyo nimekuja mpaka tumefika Dar na kuja tukaachana ile peace way. Na kuja kunipigiwa simu na mtu naambiwa hizo mitikasi. Kwanza no, nilikuja kuona kwenye Instagram account. Nikajiuliza inawezekana siku hizi Instagram account imekuwa ni mahakama, kwamba inawezekana inakuwa hivi kwa sababu mtu kama kuna mambo mengine tuzungumze lazima utanipigia mimi simu. Sikupata simu yake, sikupata chochote, kwa hiyo nilighafirika kwanza. Kwanza kuniambia mimi Mo Music nimekaa na nguo zako kwa muda mrefu. Kwa hiyo it means mimi siwezi kununua nguo. Nilikupelekaje kama unafika na kufikisha mpaka Bujumbura na kulipia tiketi na kulipia hoteli nzuri? Yaani nawezaje kukulipia yoyote nisinunue nguo? Ni vitu ambavyo viwili havieleweki kabisa in a sense way. Kwa hiyo nilighafilika, lakini nilimwachia Mungu. Yeah.
Na hela yake?
Si, sasa mimi ndo naye kulipa. Sasa inakuwaje tena unidai mimi? Yaani ni kitu ambacho siwezi kukisemea lolote.
By the way, Hakim ni mtu ambaye anafanya music na alikuwa chini ya management ya Baraka, si ndio?
Yeah, Hakim naweza kusema ni musician, lakini other part ya maisha yake pia niweza kusema ni promoter.
Ah, okay.
Yeah.
So wana wakapigia mstari kutokana na ushikaji ambao mko nao, yawezekana ni kiki ambao mnaifanya kwa ajili ya kupush kazi zenu.
Yeah, sure. Mimi sikuwahi kupush muziki wangu kwa kiki. Never. May I believe in good music. Hata kama ngoma yangu itakuwa namna gani, mimi naamini naifanye kazi nzuri, ikifika na believe katika muziki mzuri.
Yeah, okay.
Yeah.
Umezungumza hapa kwamba Instagram siku hizi ni kama imekuwa kama mahakama fulani hivi ya kuhukumu, si ndio? Lakini pia page yako ya Instagram inazungumza sana picha za Lulu Michael. Kuna ushikaji wowote ambao uko kati yenu na ndio maana picha za Lulu Michael ziko nyingi sana kwenye page yako, kwenye account yako ya Instagram?
Picha za Lulu Michael?
Ni kuna ushikaji wowote ambao uko kati yenu au ndio maana kunakuwa na hizi posti nyingi za Lulu kwenye page yako?
Kwanza ni moja kati ya mtu nayemkubali. That's first issue. Lakini kitu cha pili, Lulu ni moja kati ya watu ambao wamesupport sana muziki wangu kwa kujirekodi, kwa kuweza kupush kwa namna yake. Kwa hiyo naweza kusema hivyo, kama mtu anakukubali sio mbaya kumkubali pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, ngoma yako kama Basi Nenda, Skendo, Nitazoea ni baadhi ya ngoma zako kali ambazo tunaweza kusema zilimweka Mo kwenye ramani fulani hivi ya muziki, lakini ni ngoma ambazo hazipo kwenye channel yako ya YouTube.
Yeah.
Ni kitu ni, I mean, ni ngoma ambazo bado ziko chini ya uongozi wako uliopita, I mean management zako zilizopita, na ndio maana huna hati ya kuzimiliki na ndio maana hazipo kwenye account yako.
Hapana, mimi na hati zote kabisa za kumiliki nyimbo zangu zote.
Why haziko kwenye channel zako?
Lakini nilipo sipendi kuzungumzia kukuruzana na management yangu ile, lakini baada ya kuachana na management yangu ile ya mwanzo, sio? Kwa hiyo nilipotoka, kwa ukijua tulitoka kama na utafaruku fulani hivi. Though sasa hivi hazipo hizo tafaruku. Kwa baada ya kuondoka na pale, kwa wao walichukua Instagram account yangu, eti Instagram ni nini, YouTube account yangu ambayo ilikuwa na subscribes sio chini ya 500,000.
YouTube.
Yaani nilisema nilikuwa na YouTube account kubwa sana. Sababu ukiangalia Nitazoea ilikuwa tayari imeshafikisha viewers milioni 1 na Basi Nenda ilikuwa ina almost viewers milioni kadhaa, umeelewa? Na baadhi ya platforms zingine za ambazo zilikuwa zinauza nani zetu wakawa wametaifisha zile nani ile. Kwa hiyo naweza kusema tu kwamba haya mambo though tumeweza kumalizana, lakini ile account iliweza kuchukuliwa. Kwa hiyo ilibidi ili nisiweze kuleta Kualo za hapa na pale, kuanza upya si vibaya. Kwa hiyo nilianza upya. Kwa hiyo nipo na account zangu na nani yangu na channel yangu mpya, na imani itafika mbali na itakuwa kubwa, kwa sababu mimi sio wa kwanza kuanza Instagram account, I mean YouTube account upya.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini katika hiyo mpya ambayo umeanza nayo, ngoma yako hii ambayo unaitoa leo Usilie, ipo katika YouTube account ya Galaton ambayo umemshirikisha. Haipo katika channel yako.
Okay, kwanza nimeachia nyimbo nikiwa mkoani. Tujue kwamba kwanza nani Galaton si Mkristo, ni Muislamu. Na ile nyimbo ni nyimbo ambayo ukisikiza vizuri unaweza kuhisi ni nyimbo ya dini, lakini sisi tulifanya kama inspiration song. Alipenda sana kile nilichokifanya, na kama mdogo wangu ambaye aliomba ashiriki kwenye hiyo nyimbo, na akaiomba kwamba anaomba at least aweze kufanyaje kuweka kwenye YouTube account yake. Nikasema si mbaya, kwa sababu kumtangaza Mungu ni kwa namna yoyote. Kwa hiyo ikabidi niweke pia tu kwenye account yangu kwa sababu haikuwa mbaya.
Oh yeah.
Na mimi sikuiachia kama ni mziki wa biashara, nilimwambia nimfanye inspiration tu.
I like that. So fanya kama una introduce ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Okay, kwanza nipende kuwashukuru sana fans wangu unanisikiliza hapa. Nisingelikuwa Mo Music bila wewe hapa unanisikiliza. Na introduce ngoma yangu inaitwa Niseme Naye. Nimefanya na Atan The Voice, lakini producer amekuwa ni producer Mr. T pamoja na tuseme project nzima imefanya kwa touch, sio?
Oh yeah.
Kwa hiyo na kuintroduce hapa, unaweza kuisikiliza hapa leo.
Oh yeah.
Hapa leo.
Oh yeah.
Hapa leo.
Oh yeah.
The playlist.